Kwa hiyo wenyewe wamekuja kufunga tu vibanda vyote, hata wale ambao waliokuwa wameshalipa ile nani ushuru wanakuja kufunga vibanda. Yani hawana hata formula nzuri ya kuja kuhakiki vyumba kama chumba hichi kimelipiwa au hichi hakijalipiwa. Kwa hiyo wenyewe wanatumia tu mabavu ya kufunga. Ukiwaambia wanakuambia usituambie, usitufundishe kazi. Sasa tumeshindwa kuelewa tu, hii ni serikali ya Watanzania hii tunayosema serikali yetu huru hii.
Maafisa wa manispaa walifika sokoni kabla ya wanasoko wengi kufungua, wakaanza kufunga vibanda bila hata kuwa na database ya kuonyesha kwamba ni nani amelipa na nani hajalipa, hata wale waliolipa wana kiwango gani wanachodaiwa. Hii serikali ambayo mkurugenzi anaifanyia kazi na serikali ya Samia ni tofauti. Make kwa maelekezo ya mawaziri na marais ni kwamba mfanyabiashara hatakiwi kufungiwa. Kwa nini watufungie? Kwani imeshindikana mazungumzo? Sisi hatukatai manispaa kurasimisha vyumba kwa wafanyabiashara wanaofanyia biashara, hatukatai. Na hawa kamati iliyotangulia tuliwapa ushirikiano mpaka wanapomaliza. Hoja yetu ya msingi ni kwamba kwa nini wafanyabiashara wafungiwe kwa sababu ya kutokulipa kodi? Wanashindwa kutambua kwamba kulikuwa kuna mazungumzo. Hata hivyo, watuambie kwenye mkataba wao ni kipengele kipi ambacho kinamruhusu mtu kufungia mtu kibanda. Mpaka sasa hivi kuna maswala ambayo tumeacha. Vibanda vya nje vinatakiwa vilipwe 25,000, vibanda vya ndani vinatakiwa vilipwe 15,000, lakini waliotangulia walifanya kinyume. Badala ya 15,000 wengine wamepiga 25,000. Kwa hiyo hali haieleweki. Sisi tumechoka kwenda kwa mkurugenzi kila siku.
Sisi wadau wa maendeleo hatupingi kulipa kodi, isipokuwa tunachokitaka kukifanya ni kwamba tunahitaji kupunguziwa, tukae mezani tukubaliane.
Control number zilikuwa hatujapata control number. Nikaenda kwa mwenye ofisi ya soko, nikaambia control number zimetoka licha hatujasikilizwa na mkurugenzi. Nikaomba ya kwangu, ya kwangu ikawa haipo. Jumatatu tarehe 12 nikaenda manispaa, nikatoa control number, nikalipa hela yote shilingi 75,000 miezi mitatu. Lakini cha kushangaza mwandishi wa habari, tarehe 13 nimekuja kubebwa na polisi hapo, nimepelekwa polisi, nimelala polisi na mpaka sasa hivi niko mahakamani.
Hivi juzi wamekuja watu, maafisa wa biashara, maafisa wa manispaa, saa 2 asubuhi wanakuja kufunga vibanda na watu hawajafungua, lakini robo tatu ya wafanyabiashara walikuwa wameshalipa. Sasa tunajiuliza hawa maafisa walikuja kufunga nani vibanda vyetu walikuwa na maana gani?
Ni soko ambalo mikataba yake na wajenzi wa awali imekwisha tu mwaka jana, na wao bado walikuwa na mentality hiyo ya kudhani kwamba wanapaswa kuendelea kuchukua kodi ya pango kutoka kwa wafanyabiashara waliomo kwenye vyumba, alafu wao waje waendelee kulipa hapa kwa gharama ndogo ya shilingi 5,000. Tukasema hapana, haiwezekaniki. Tulifanya study tukakuta watu wanalipa mpaka shilingi 180,000 kwenye eneo hilo, na sisi tukasema kwamba sasa wapangaji hawa tutawalipisha shilingi 15,000 kwenye maeneo ambayo yako remote kidogo, na wengine tutawalipisha shilingi 20,000 na wengine watalipa shilingi 30,000. Kwa hiyo wale ambao mnawaona wanakuja kulalamika na kufanya maandamano na mambo hapa na pale, ni wale watu ambao walikuwa wajenzi zamani, wakapewa muda wa kutosha kurudisha gharama zao, na wao katika hilo hawana shida kabisa, lakini walitamani tuendelee kuwapa muda ili waendelee kufanya shughuli ya kiudalali, jambo ambalo na sisi tumelipinga. Kwa hiyo mimi na management tulijaribu kulifuatilia kwa kina, na kubwa ambalo katika hatua za awali tulikuja kubaini ni kweli kwamba gharama za upangaji wa vyumba ambavyo ni vya kwetu sisi halmashauri, watu tuliwakuta kwenye vyumba, nikisema watu tuliwakuta kwenye vyumba, hawa walieleza kulipishwa gharama kubwa tofauti na gharama ambazo sisi halmashauri ya manispaa tumekuwa tukizichaji. Na baada ya kufuatilia kwa kina tukabaini kwamba wanaofanya biashara katika vibanda vyetu vya maduka kwenye masoko na stendi, wengi wanaofanya biashara si wale ambao wana mikataba ya moja kwa moja na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, na wao wamepangishwa na wapangaji wetu.
Sasa tukaona kwamba hii ni kwanza awali kabisa ni ukiukaji wa mkataba, na katika hilo tulikuja kubaini kwamba ni kweli wafanyabiashara wetu wamekuwa wakilipishwa gharama kubwa sana na hawa ambao wanachelea kuwaita madalali, wale ambao wana mikataba na halmashauri, na wao pia wanaenda kupangisha vyumba hivi kwa watu wengine.